Kwenye swala la umeme nafikiri kwanza ninashukuru sana kuona umeme. Umeme huu tulikuwa tunauona mjini tu, lakini kwa Kasesa tulikuwa tujawahi kuona. Ni kweli kama ilivyofika mwaka 2000 watu wengi walianza kuwa wanaona sola, tunatumia visola, tunatumia umeme wa sola. Sasa kwa sasa hivi umeme umefika hapa Kasesa, ambayo tayari imekwenda kuwa fursa kwa watu majumbani na kwenye NGO zingine. Maana kwa sasa hivi umeme utakapokuwa umewaka majumbani, utatumia hata kama ni kupikia umeme kwenye jiko la gesi la sola la umeme, utatumia kunyosha kapasi kako vizuri, utaangalia na taarifa ya habari. Lakini kwenye fursa zingine zilizopo hapa kijijini, tulikuwa tunahangaika kwenda kusaga. Unasaga mashine za mafuta ambayo wakati mwingine unaambiwa kwamba mafuta yameisha. Sasa tunakwenda kuona mashine inasaga kwa umeme, tunakwenda kuona kupunguza gharama zingine. Tulikuwa tuna hapa, ukijenga nyumba kama hii unayoiona, ili itengenezwe vizuri au milango mpaka kwenda Katoro kwenda kutengenezewa wale wanaochomelea. Sasa hivi tutaona hata hapa Kasesa. Tulikuwa tujawahi hata kunywa soda ya kwenye friji, ambayo tunakwenda kuiona sasa kunywa soda ya kwenye friji kwenye kijiji hiki cha Kasesa. Mimi nafikiri Mama Samia tunampongeza sana kwa kufikisha umeme mpaka vijijini. Japo kuwa hujafika kwangu, lakini tayari na kwangu naona utafika tu, kwa kuwa tayari unakwenda kuwasha.
Tunafurahia sana Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutukumbuka na kukikumbuka kijiji cha Kasesa, kata ya Kaseme. Kwa hiyo Kasesa ya kesho baada ya umeme kuwaka itakuwa na mabadiliko makubwa sana. Hivyo basi kwa wote ambao walishaikimbia Kasesa au wanaokuwa wanapita wanapitiliza, sasa tunawakaribisha. Kasesa inaenda kung'aa. Kulikuwa na huduma ambazo tulikuwa tunazikosa. Ukiwa hapa Kasesa kwenda Katoro ni umbali kidogo, japo sio mbali kivile, lakini tulikuwa tunatumia gharama nyingi kwenda kufata vitu ambavyo vinatokana na umeme. Kwa mfano vinywaji baridi, mashine za kusaga, za kukoboa mpunga. Lakini sasa baada ya umeme kuwaka, nafikiri sasa huduma nyingi zitakuwa ni za kutosha kabisa na wawekezaji wataingia. Wengi walikuwa wanahitaji viwanja humu kujenga, lakini wakiuliza huduma za umeme wanazikosa, wanaamua kuondoka, wanafata sehemu ambako kuna umeme.
Tangu nimezaliwa mwaka 1964 nilikuwa sijawahi kutumia umeme, lakini kwa kipindi hiki ninafurahi kuona umeme unaletwa vijijini. Tunamfurahia Rais wetu Samia Suluhu, na hata uboreshaji wa elimu unaletwa na umeme, iwe vitu vingine vyote vinavyotumia umeme kama vile kuchaji simu, welding, kuunga vyuma yani. Afu kuna mambo mengine yanayohitaji umeme. Mfano mimi ni fundi simu, nilikuwa nahitaji umeme ufike kijijini na mimi niweze kutumia umeme namna ya kuweka skrini za simu. Ninafurahi sana kwa huduma hizo.
Kwa sasa tutaachana na huduma ya betri kuhusu kuchaji simu za wateja. Kwa sasa tutahamia katika uboreshaji wa huduma ya nishati ya umeme.
Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu kwa ajili ya kutuletea umeme katika kijiji hiki, kwa sababu kijiji hiki tangia tupate uhuru hatujawahi kupata umeme. Ni historia kubwa katika kijiji hiki, kwa sababu tutakapokuwa tumepata umeme tayari na maendeleo yatakuwepo katika kijiji hiki. Vijana watapata ajira, watatengeneza madirisha, watatengeneza milango na tutakunywa soda nzuri ambazo zitakuwa kwenye friji kwa kutumia umeme. Naamini kwamba kijiji chetu hiki kitakuwa na maendeleo zaidi na zaidi kwa sababu ya huu umeme.
Kwa kuzindua umeme kesho wa REA, itakuwa hapa kijijini kwetu itakuwa imerahisisha changamoto za kufuata mafuta mjini. Kwa hiyo nitakuwa nimeepukana hizo changamoto, nitatumia moja kwa moja umeme ambao utazinduliwa kesho. Faida, nitapunguza gharama za kwenda mjini, nitapata hata mimi mfanyakazi hapa, itanirahisishia kazi kufanya kwa wepesi, kwa urahisi. Itakuwa nimeachana mambo ya mafuta.
Kuwa unahangaika. Kwa hiyo nitakuwa nimepata huduma nzuri ambayo ni ya haraka.